Kwa hivyo yoyote yule ambaye haishi kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu, hata kama amefanikiwa kwenda mwezini, mtu yule anaishi maisha ya kijahili. Kwa hivyo hichi kinachoitwa leo hii modernization, usasa, tunaweza kuita ni ujahilia wa kisasa. Madhal ujahilia huu hautambui tohara, hautambui najis, hautambui uadilifu, hautambui uharamu wa riba, hautambui uharamu wa zinaa. Huo ni ujahilia. Sasa kama wenyewe wameweza kufika mwezini, wameweza kutengeneza vyombo vya kisasa vya usafirishaji, vya mawasiliano, vya tiba, vya uzalishaji, teknolojia yao iko juu, ahlan wa sahla. Lakini wao wenyewe kama binadamu wameweza kuendelea? Kama teknolojia yao imeendelea na wao wameweza kuendelea, kupitia teknolojia yao waliendelea kuwa wanyama zaidi kwa kuwadhulumu wengine. Kupitia maendeleo yao, kama yanafaa kuitwa maendeleo, waliendelea kuangamiza binadamu zaidi. Kwa hivyo kuna jahilia ya kisasa, jahilia isiyojua tohara, jahilia isiyojua haramu. Hii pia nayo ni jahilia.